Mwenye historia kubwa katika game ya muziki hapa Bongo, TID Mnyama amesema kuwa licha ya mfumo wa muziki kumkandamiza sana, uwezo alionao umemsababishia kuendelea kubaki katika nafasi alionayo, tofauti na wasanii wanaobebwa na kushindwa kuendelea kufanya vizuri kwa kipindi kifupi tu. Tumsikize TID Top in Dar akielezea zaidi.
Sababu Tanzania yenyewe kama Tanzania tulianza industry hailipi kabisa. Sasa hivi unajua kuna madogo wanachukua mitonyo, lakini sisi ndo tumetengeneza foundation. Alafu wao ambao wanawapa wao madogo mitonyo, wao hawajui kabisa kwamba we've been struggling to make this thing happen and then forget about us. Unajua? They concentrate with these kids ambao unajua it's like a chewing gum. Talent ipo lakini ni ndogo sana. Mtu kama Diamond kila siku ni interview zake anasema TID na ameni influence. Mimi mwenyewe mara kibao anakuja mpaka nyumbani ananifuata. And then you forget a person who influenced your star. Yani wewe unatupa kule kabisa, yani you don't put him in a show, you don't give him an advert, you don't give him an endorsement. The only reason mimi nimesustain mpaka hapa because I'm putting hard feelings, I'm putting real talent because I was born with it. Ingekuwa tu bwana da jamaa wa kuungaunga, nisingekuwa mimi naendesha gari kama leo. Wasanii kibao wanapanda mabasi tu, yani they are dumped. You know what I'm saying? It's how you put it.
We are so special, so special, such a perfect ratio.
Mastaa wa muziki kutoka nchini Uganda, Radio pamoja na Weasel wameelezewa kuwa katika mpango wa kusaka meneja mpya ambaye ataenda nao sawa na kuhakikisha wanawaweka sawa katika kuimarisha soko la muziki wao nje ya mipaka ya nchi hiyo. Hatua hii imeelezwa kuwa ni kutokana na kitendo cha meneja wao wa sasa anayefahamika kwa jina la Chaga kuteleza na kuingia katika ugomvi na mashabiki wa wasanii hawa, kitendo ambacho wanahofia kuwachafulia jina na kuyumbisha biashara yao ya muziki. Wasanii hawa pia wameweka mkakati huu kwa lengo la kwenda sawa na kasi ya ushindani ya muziki ambao sasa unahitaji kusambaa kwa kasi nje ya mipaka ya nchi yao.
Nani tutamlaumu kama rap itasizi kwa kuendekeza upuzi? Nani tumchune ngozi? Producer lo rekodi ama laba DJ anayepiga kwenye kipindi? Wengi wanapenda rap, ajabu rap haiwapendi. Wangwana wanaiacha pumbavu hawambi.
Mkongwe wa muziki wa hip hop Afande Sele amekiri kuwa tayari kwa upande wake kisiasa imekwishaanza kumpunguzia kasi katika kufanya muziki, huku akiwaomba radhi mashabiki wake kumvumilia kidogo kabla ya kumsikia tena akitoka na rekodi mpya. Afande Sele amesema kuwa sanaa ya muziki ambayo kwake anaichukulia kama mke mkubwa imefungua milango kwa mke mdogo ambaye ndiye siasa, mwaka huu ukiwa na harakati nyingi zaidi, ujio wake mpya kisanaa ukitarajiwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa pili. Tumsikize Afande Sele.
Kama nilivyoambia mwanzoni kwamba mnadili na mziki ambaye ndo mke wangu mkubwa, lakini kupitia mziki nimeoa mke mdogo ambaye anaitwa siasa. Kwa hiyo ili kuwagawanya mke mdogo na mkubwa, kwa maana wakati fulani nakuta kwamba naweza nikachelewa sana kutoa nyimbo kwa sababu najaribu kupigana upande wa pili pia wa siasa, kwa sababu tayari nimekuwa mtu mwenye familia mbili. Kwa hiyo waniwie radhi na wategemee kuona ujio wangu katika mwezi huu wa pili, nafikiri nitakapokamilisha nyimbo hiyo ya Jicho la Kisasi na hiyo Mfungwa. Kwa hiyo nategemea kuona vilivyo bora kutoka kwangu.
Hello, it's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Kama kawaida basi tunapata burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku. Ismi Dominic Nyalifa wakilisha EATV Chezeyer ni Nyalifa ni noma. Katika halafu hivi kuna brother anasema ni Nazir Ambrose wa Tanga Raha, anatoa big up kwa Wanyamwezi wangu wote pande za Tanga, Dar es Salaam na kote kule wanaponijua. Kwa pamoja tunaangalia E-Newz na Mnyamwezi wetu Dominic Nyalifa. Hala, thank you. Asante huko Tanga. Kuna ni pale au sio? Kuna baby girl hapa ni anasema hi Uncle Nyalifa, anasema hi baby, mwah, you look wonderful. Anasema I'm Genesis from Kigamboni na wasalimu baba na mama yangu akiwa Kigamboni pamoja na bibi yangu Anusiata. Show nzuri sana, tunawazima z kama escrow vile. Wewe Genesis wewe, acha fujo hizo. Kuna baby drama mwingine hapa amegraduate, elimu ndio ufunguo wa maisha, umependeza baby. Anasema hello, naitwa Angel Delbis Pharaohs. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunilinda na hatimaye kuhitimu ngazi ya awali ya masomo, na pia namuomba Mungu aniwezeshe kufika hatua inayofuata. Chezea Nyalifa, utazimwa z. It's me Dominic Nyalifa, keep on watching your station, that's East Africa Television. Z.
Keep it up, East Africa TV. My name is Abdul Samad Suleiman. Tunacheza na furahi East Africa ndo mpango mzima. Hala! Five.